Habari, naitwa McLeod Edison, mkaguzi mkuu wa ndani wa Soko la Hisa la Dar es Salaam. Ningependa kuzungumza kuhusu usalama wa uwekezaji kwenye amana zilizoorodheshwa katika Soko la Hisa la Dar es Salaam. Idara ya ukaguzi wa ndani ina wajibu wa kuhakiki ubora na usalama wa mifumo inayotumika katika uwekezaji, yaani system quality, security na continuity. Mifumo ya fedha ya uwekezaji. Pia tuna wajibu wa kuhakiki utunzaji wa taarifa za wawekezaji, yaani custody services and determination of securities finality kwa Soko la Hisa la Dar es Salaam, jinsi linavyotunza hizi taarifa. Katika kuhakiki na kufanya majukumu yetu kama wakaguzi wa ndani, pia tuna wajibu wa kuhakiki kama kampuni zilizoorodheshwa sokoni zinaendelea kutimiza masharti ya uorodheshaji wao katika soko letu la hisa la Dar es Salaam. Masharti ambayo kampuni husika zinatakiwa kutekeleza ni kutoa taarifa za mwenendo wa kampuni ili wawekezaji waweze kufanya maamuzi sahihi ya kiuwekezaji, yaani compliance with the continued listing obligation. Pia kama wakaguzi tuna wajibu wa kuhakiki na kufuatilia makampuni yaliyoorodheshwa katika Soko la Hisa la Dar es Salaam kama yanafanya mikutano ya mwaka ya wawekezaji ili kutoa fursa kwa wawekezaji na wanahisa wa kampuni hizo waweze kuhoji na kufanya maamuzi sahihi kuhusiana na maendeleo ya kampuni ambayo wanamiliki hisa zake. Pia sisi kama wakaguzi wa ndani tuna wajibu wa kuhakiki, kushirikiana na wadau pamoja na wawekezaji katika kutatua malalamiko ya uwekezaji ambayo yanatokea kwenye makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye Soko la Hisa la Dar es Salaam. Hivyo basi, niwaombe wawekezaji na wadau wa soko wenye malalamiko kuhusiana na uwekezaji wao katika kampuni zilizoorodheshwa kwenye Soko la Hisa la Dar es Salaam wanaweza kutufikia kupitia tovuti ya soko, mitandao ya kijamii ya Soko la Hisa la Dar es Salaam, au kupiga simu au kututembelea katika ofisi za soko zilizo ghorofa ya 3, jengo la Kambarage House. Nawakaribisheni sana na asanteni kwa kunisikiliza.